Nirudishe hiyo upendo kwa bedroom. Kuna watu, wacha nikwambie, wewe uko na miaka 30 lakini unakaa kama shosho kwa sababu ya ile mavazi unavaa. Bwana Yesu asifiwe. Umechukia tu watoto ya watu kwa sababu ya miniskirt, kwa sababu wewe haujawahi afford bei. Unajua hizo skirt ni bei kali. Na you know the weakness of your husband ni kuona tu mapaja hapa hapa. Kuna zile mapaja zingine zimepasuka pasuka hapa hivi zinakaanga brown brown. Ndio weakness ya why don't you buy that kitu na uvae kwa nyumba? Why don't you that buy? Praise the living God. Yes. Hiyo matumbo kati kama ndio wanapenda, just buy. Do it in your house. Kaa nayo, kaa nayo, kaa nayo. Praise the living God. Kaa nayo, tembea tembea kidogo, inama, chukua kalamu, chukua kalamu mbele yako. Weka huku. Jina la Bwana libarikiwe. Pita pita hapo mbele, badilisha atmosphere, maana ni wewe tu utajitengenezea sifa ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Sisi wengine tukifika kwa nyumba tunafunganga tu maleso. Tunatembea, watoto wacheze huko, mama acheze huku, tunakaa huku, tunapika, tunafanya nini? Tunapika wenyewe ugali, naambia mama kaa hapo subiri. Vitu inaenda tu pole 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 pole. Unatairisha maneno pole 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 pole. Ikifika saa 4 basi firimbi inapigwa, mambo inaendelea mzuri. Jina la Bwana libarikiwe. Hii yenu ya kusema ati 1 month, 1 month, 2 month, 4 month, 2 weeks hatujaonana. Mlitoa kwa pastor gani jamani? Nani aliwafunza hii? Praise the living God. Upendo hauwezi kuzuiliwa. Ukishaingia katika moyo wa mtu una provoke na unachochea. Ndio unaona watu wengine hawawezi kukaa nje mpaka saa 2, saa 1 ikifika ako wapi? Kwa nyumba. Na wewe akifika kwa nyumba mapema, please muonyeshe nini? Upendo. So ujue tu ya kwamba Warumi 8:28 nasema ya kwamba Mungu atawashirikisha wale wampendao vitu vigani? Vizuri. So ukitaka mambo mazuri, hii sio tu ya Mungu peke yake. Hii paka kwa mume wako, hii paka kwa watoto wako, hii paka kwa bibi yako, hii ina apply paka kwa mother in law, ina apply paka kwa father in law. Ukitaka vitu vizuri vyovyote, hata kwa mganga, onyesha upendo, uta withdraw vitu. Yes. Sasa hivi nikitaka tu withdraw kitu kwako, nakupenda tu. Nakupenda tu kabisa, na napitia pitia kwa kazi yako, naomba hata maombi yenye hakuna. Sema Mungu akusaidie. Na nakuja tu nakupiga unabii nakwambia naona duka yako inaongezeka. Unasema toa sadaka, unatoa. Sasa napitia kidogo hivi kesho nasema mama Mungu asifiwe, amen. Naona ni kama Mungu anataka kufanya kitu. Unasema pastor, hauwezi kuingia kwa nyumba yangu ukatoka bure na kula unaniiba. Hiyo tumebadilisha. Love yourself as you love. Jipende wewe mwenyewe vile unaweza penda jirani yako. So upendo ya kwanza itoke ndani mwako. Amen. Sema amen. Na hii upendo ndio ifanye kazi vizuri. Inahitaji nini? Inahitaji nini? Inahitaji ile kuta. Effort. Pigia huyo makofi, anasema inahitaji effort. Chero. Nataka nini? Sema tu ile kitu unafikiria. We are learning. Nataka nini?
Heshima.
Chera, fanya mdomo hivi. Inataka kufanya hivyo mdomo. Nani? Salome inataka? Inataka amani. Inataka nini Sheila?
Bidii.
Jessica amesema bidii. Mama kanisa mtarajiwa. Inataka hekima, heshima, uaminifu, uvumilivu, discipline.
Heshima.
Sasa ndio nimeanza kuona kumbe mko rada. Tikisha mtu mwambie uko rada. Kwa sababu hii mambo ni mrefu. Upendo ndio ikamate vitu. Bwana Yesu. Bwana sema amen. Hiyo tu upendo ndio izunguke zunguke tu kwa nyumba yako. Amenitendea mema, Simba wa Yuda amenitendea. Inataka nini? Usafi peke yake tu. Hiyo huwezi kumbuka. Ndio upendo ivurute vurute watu kwako, iletelete vitu kwako, ndio ifanye mtu anasema nimekumiss. Inataka nini? Usafi. Usafi.
Wazuri hapa wako na hekima lakini hawajaoleka, wako na amani lakini hawajapata ndoa, wako na kazi lakini hakuna mahali wanaishi. Kwa sababu gani? Weakness ni uchafu, ni uchafu, ni uchafu. Yaani mtu anaweza enda haja ndogo asubuhi na mpaka jioni ananuka mkojo. Asubuhi mpaka mwenzake anakuja saa 2 baada ananuka nini? Mkojo. Ile manguo walisoku juzi iko chini ya kitanda, yaani walisoku ilikuwa inanuka omo, imekaa mpaka imegeuka inanuka nini? Pupu ya mtoto mdogo. Alafu huyo mume wako ndio mchungaji wa mwingine kanisani, anahubiria watu usafi. Mume wako imechanuka chanuka, inanuka omena ya juzi, and you are there, you are comfortable. Tukiinama hivi chini ya meza tunaona ile vitu inaitwanga luvuvi. Hizi vitu zinajenga jenganga hizi zimeshika kabisa, zimeshika kabisa, and you are comfortable. Wewe ni mtu ambaye anasema mimi ninampenda Yesu Kristo. Yesu Kristo anasema ya kwamba tuishi maisha masafi kwanza ndio tumpendeze yeye. Praise the living God. So Wakristo wasioishi kwa usafi, hata ukiwahubiria wabadilike, waone baraka za Mungu, bado uchafu yao ukirudi, watarudi tu wapi? Kwa uchafu. Hiyo tu. Hii kitu enda practice leo. Enda practice leo. Usinivalie tu nguo mzuri ukikuja kwa pasta, ina maana ya kwamba unaheshimu pasta. Nilikwambia, if you respect your God, when you walk around of this town, wear vizuri, vaa vizuri, because you are advertising your God. Na kama unamheshimu mume wako, muvalie vizuri, wacha aone vitu viko intact. Ukitembea anasema mtoto Jojo. Sema amen. Yes. Lakini wewe ukikuja kanisa ndio unataka kunivalia nguo yenye inafuta chini. Lakini ukipita kwa barabara dira iko na geta hapa, inafanya you are comfortable. Nyumba vile tulito, kuna mtu hapa sasa hivi anasema tuende kwako sasa hivi tuombe na tuandamane tuseme ngongo na tuingie, ama atasema pastor ambia wangoje kidogo nitakulia nyumbani. Haleluya. Vile naongea hivi kuna watu wako kwa manyumba zao, mchwa imekula hivi hivi hivi, inataka kuanguka chini. Na yeye ni mama anaamkanga asubuhi, anaoga, anavaa nguo mzuri, anatoka anaenda kazi, anatoka anaenda kanisa, na uchafu imejaa kila mahali kwa nyumba. Upendo bila usafi, hiyo ni kishetani, ni ukora, ujambazi. Haleluya. Na mimi sikujangi kwa hiyo manyumba yenu siku hizi, lakini nimesikia nisukume hapo. Tupendane na tukae kwa usafi. Niseme nisiseme? Yes. Usitusugulie meno wakati unakuja kutuimbia. Ndio sasa unachukua mswaki ya mwarobaini mpaka hapo kwa kanisa ndio unatema. Sasa ukikuja hapo unashika maiki, harufu ni mzuri. Lakini kuanzia asubuhi yote hizo siku zote kuanzia Monday, vile ulikuanga na mti yako mdomo inanuka tu ile vitu zingine. Yaani wewe vitu vyako vinaishi kwa uchafu. Vinaishi kwa uchafu. Praise the living God. Jina la Bwana libarikiwe. Zama. And ukipata out of ya mwanadamu ni chafu, the problem is heart. Moyo wako ukiwa mchafu, nje itakuwa aje? Chafu. Lakini ukijipretend, tutaenda kwa nyumba yako tutaona. Usafi wa mwanamke haujulikani kwa mavazi, unajulikana kwa sababu ya nyumba. Na starehe ya mwanaume kujivunia mwanamke ni kwa sababu ya nyumba. Haleluya, tutaimba hosana. Haleluya. Yes. Yaani mimi nashangazwa mama, baba, kijana, mzee, ni kwa nini uachwe na watoto na uko na viketi na uko na nyumba na uko na kila kitu, uko na jiko, uko na omo, everything. Kwa nini uachwe mtu ahamie kwa nyumba ya mtu mwingine? Unaweza kuwa uko na upendo kweli, umechanganya upendo na mapenzi, una perform 90 degrees, unacheza game kabisa, lakini ikifika mahali ya usafi you are a failure. You are a failure. Praise the living God. Let us know usafi ni kitu cha maana. Kabla haujaingia biashara yako, amka mapema, tandika kitanda, toa shuka ya juzi, weka shuka ya leo, wacha ikuwe smart. Praise the living God.
Kabla hujatoka, chukua vyombo zenye mlikulia jana, safisha, tengeneza, wacha nyumba inuke amani. Haleluya. Yaani hata mtu akiweza kurudi kwa nyumba yako anakuta nyumba iko supu supu. Mimi nimeishi na mwanamke inaenda kuingia kama 10 years. I know what I'm talking. Wanawake wanafagianga tu hapa. Huko ndani haendi, anafagia tu hapa, anafagia tu hapa, anafagia tu hapa, anapangusa tu hapa, ile kiti vile ilinunuliwa ikawekwa hapa, mafi ya pusi ndani, mafi ya mtoto ndani, hizi vitu ndani, kila kitu ndani, ako comfortable. That is why wanaume wanakuwa na aibu ya kutufuata makanisani. Akiangalia kipindi yenye unafanyanga kwa nyumba, akikuja kuangalia vile kanisa unakaa umepaka vitu zako unakaa kama cartoon, anasema huyu pastor angejua huyu ni mkora, huyu ni mkora, huyu ni mkora. Praise the living God. Usafi wa nyumba sio viketi. Usafi ni usafi, hata bila viketi nyumba inaweza kuwa safi. Jina la Bwana libarikiwe. Yes. Kuna watu wanasema ati kama nyumba yangu pastor angejua siwezi kupanga haina vitu. No. Usafi haijalishi vitu. Usafi haijalishi sio mavazi. Naweza kuwa nimevaa nguo ya mtumba lakini mimi ni safi. Praise the living God. So please, Mungu anapokuumbia moyo safi, huo moyo unakuja kukaa ndani ya upendo ulio safi, na huo upendo una maintain usafi. The place ambao nyinyi mnaweka maisha yenu, nyinyi mnaweka familia yenu. So unakuja kupata ya kwamba unaishi maisha ambayo iko na amani vile ambavyo wamesema, uko na maisha ambayo iko na msamaha vile wengine wamesema, na unapata maisha ambayo iko na upendo. Moyo ambao unakaa kwa usafi ni moyo ambao unasamehe, maana dhambi ni aina ya uchafu inayokaa ndani ya moyo wa mwanadamu, inamfanya anakuwa amejaa na uzito. Na kama moyo wako umejaa uzito, unapata hauwezi kupata nafasi ya kutengeneza mazingira ambayo unaishi. Kuna watu wanaamkanga asubuhi wanasema mimi nimechoka, nimechoka, nimechoka. The problem sio mkono, maana mkono unapokea responsibility kutoka wapi? Kwa moyo. Na moyo ukichoka, unapata mkono inafanya nini? Inachoka. Mimi nikuombee kwa jina la Yesu. Mungu akupatie moyo ulio safi, ubadilishe mazingira ya kwako. Hata wewe wakuite nani, hata wewe wakuite nani, kama ni wewe sema amen. Tingishe mtu mwambie, kuanzia leo ninatangaza roho ya usafi na upendo ikae juu yako. Tingisha mwingine mwambie, kuanzia leo neema ya upendo na usafi ikae juu yako. Kama ni sawa, sema sawa.
Ukiongea mahali ya usafi anasema sikupata ikiwa chafu. Praise the living God. Lakini nasikia nikwambie, kaa kwa upendo ulio safi. Usikuwe mtu ya kuoga majioni jioni, ati ndio huyu anakuja ndio na kaa ready ready. Kaa ready ready. Kama mimi wakati nilikuwa natafuta mtoto ya pili, mama yangu alikuwa amesema msalie mtoto mniite jina. Sasa nilikuwa tu saa 7 mama hapo tayari. Yes. Kidogo tu hivi nikisikia hakuna kazi, hapo tayari, hapo tayari, hapo tayari. Bwana Yesu asifiwe.
Yes.
Sasa wewe hata ati anakuja
bado ni kitunguu, anakuja bado ni waru. Yaani kaa safi safi. Bwana Yesu asifiwe. Tingisha mtu mwambie kaa safi.
Hey, mama, sitamani kuona kwa hii kanisa kuna mtu bado mguu imepasuka, anaweza weka 20 bob huko nyuma. Jina la Bwana libarikiwe. Sitamani. I promise you, tukienda kumalizia hii mwaka tuingie next year, nataka kuona kila mtu ana testify, alinipigia simu nikarudi kwa ndoa yangu, waliniletea mahari wakasema mimi ni mke rasmi, walikuja wakasema sasa wamenikubali, kwa sababu the gospel tunayopokea inatusafisha mioyo yetu
kwa jina la Yesu.
Yaani ulitoka kule full gospel, mguu bado iko imejaa hizo makorumbuse hiyo imejaa. Mguu hapo siti yako ya kujifunika imeraruka. Sasa siku hizi mzee anasema ati nyumba ni joto, analalanga nje. Kwa sababu mguu naye ikipita tu kidogo hivi kama imebaruza mzee. Imejaa, imejaa, imejaa and you are comfortable.
Hallelujah.
Na
Usikuja hapa na mguu yenye imepasuka. Jina la Bwana libarikiwe.
Badilisha. Wacha waseme siku hizi unajisikia. Ni ukweli, ninajisikia.
Sikia nimeng'ara.
Hakuna kitu inaogopeshaga watu kama kung'ara. Uking'ara tu hivi uingie mahali hivi, wanakwambia wewe ndio ule mgeni tulikuwa tunangoja. Kuja kaa pale. Lakini ingia hapo na bia. Huyu mama atusaidie kuchonga chonga viazi. Watatu na wake wawili wote nilisikia historia yao. Wa kwanza alienda kwa baba yangu kwa sababu alisema ni maskini. Wa pili baba yangu alipata story eti analala na mwanaume mwingine akamkataa. Huyu watatu ndio mama yangu. Na mimi nazaliwa napata mama yangu akiwa miguu inapasukana. Alinunua mawe ngapi? Mbili. Nilijua kuna mawe ya white na kuna mawe ya black. Very good. Unasukanga? Unasema very good. Piga huyu makofi. Anasugua kila siku, anasugua mpaka saa hii. Chenye imebaki tu ni makucha. Anakuanga na makucha ingine ngumu, ukinunua raba zinatoboa tu na siku mbili. Inatoboa. Sasa hiyo inatakana niende. Hakuna nail cutter inaweza kata. Hakuna, tunakatanga na kisu ama panga. Mama yako pia anakatanga. Mama ya huyu pia anakatanga na panga. Wape makofi ya Nyatemo. Bwana Yesu asifiwe.
So lazima hakuna hali isiyobadilika. Hali zote zinabadilishwa tu na usafi. Hata kama huna pesa, uking'ara tu, utasikia tu na unaweza kusaidia yako 50.
Yaani unasikia nasimama hapo nasema usafi na upendo inakaanga hivi. Inakaanga hivi. Na ndio maana wanaume wa leo wanachanganywa na kaponze, amevaa kanguo yake kadogo, mwanaume akiona anatuma hai.
Ajui huyu ni ndugu ingine tu hata ana mbele na nyuma. Praise the living God. Bwana Yesu asifiwe. Tung'are. Watoto wa Mungu, tung'are. Tutashinda tu mapepo kwa sababu ya nini? Ya kung'ara. Haleluya. Wewe unafikiria mimi naweza anza kuombea huyu mama kuja na uvae suti. Acha tuassume huyu mama amevaa suti, si ndio? Kaunda suti zile za wamama, si ndio? Eh? Si useme yeye hapa. Alafu sasa amekuja hapa amesema, "Pastor, nataka uniombee Mungu anisaidie." Amevaa kaunda suti. Amevaa chini viatu mzuri, amevaa pia bangoli yake mzuri. Amepaka kidogo vitu yake hapa, ingine amepaka hapa Cutex. Hapo. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ukiwa wewe, ni maombi gani utaombea huyu mbele ya kanisa? Eh? Eh? Special ndio maombi gani? Namalizia hapo. Hizi vitu ni mingi, tutakutana tena ile ushirika ingine mkinipatia nitaendelea. Mama, nauliza tu swali. Ni maombi gani utaombea huyu mama? Au kwa Jumapili, si ndio? Hii wiki yote hata crusade sijakuwa. Sasa wacha tutumie dress ama hiyo manguo yenye hiyo ya hii, unajua hii ni special, hii si nguo hivi hivi, nguo ya mama. So huyu amekuja nimuombee. Si ndio? Huyu amekuja pia nimuombee. Unafikiria huyu amekuja nimuombee, nitamuombea maombi gani? Na amekuja tu ako hivyo, baba zima hapo kidogo hiyo. Huyu nitaanza aje? Eh? Anasema Itoti nitaanza na kuvunja madhabahu. Eh? Wewe unasema Itoti nitaanza kumwombea aje? Eh? So the problem is this. Wakati unaappear mbele ya mtumishi wa Mungu, vile kwanza tunakuran, tunakuscan the way vile uko. Bwana Yesu asifiwe. Tunakuscan vile uko. Hiyo ni kawaida ya sisi wanadamu. Mungu tu ndiye anaonanga moyo kwanza. Lakini sisi wanadamu tunakujaji according the way umevaa. So wakati huyu anakuja amevaa nguo, hajapaka mafuta, nywele hajachana, anakaa macho ni red, pengine alikuwa analia. Sasa nikimwangalia tu naona anakaa kuanguka. Kitu ya kwanza nitamwambia fire, fire, fire. Ni nini naona? Naona shida, naona mapepo, naona kilio, naona mateso. Praise the living God. Lakini huyu ambaye amevaa vizuri, ninaona naona mtumishi wa Mungu. Nikikuencourage vaa vizuri, ukikuja makanisa, kwa kanisa iko makosa. Hata ukienda crusade vaa mzuri. Unaenda kanisa ya mtu vaa mzuri. Unaenda kanisa yenye ulitokana ndio ukikuja hapa umeenda kwa sababu dunga, kill, kill, vaa, weka hata saa, kill. Kama uko na iPhone bado vaa. Kanyaga pole pole. Ingia masaa ya saa 4:30 watu
Wakiwa wametulia. Praise the living God. Vaa kitu inaitwa my dress, my choice. Bwana Yesu asifiwe. Anaingia kwa kanisa ni kama umechanganyikiwa mikutano. Huyu ni mwizi gani huyu? Shida ndio zinakusumbua. Ingia kwa kanisa polepole. Ingia kwa kanisa polepole. Praise the living God. Sio unaingia kama wewe umeshakaa chini, nini mbaya? So problem is we lack love and we lack cleanness. Bwana Yesu asifiwe. Kama uko na ile makucha ndefu ya kubandika, wewe fanya kazi yako siku mzima, ikifika jioni bandika, weka mzuri. Chukua chain mzuri kidogo, vaa ya gold. Hatutasema ati hii ni ya Illuminati. Hapa sitaanza kuambia ati hii na hii inakaa kama ni hapana. Vaa kitu yako mzuri. Funga, funga kabisa, funga mshipi. Kuna watu wako na viatu mzuri, vaa, tokea. Hata wakisema watu wenye watatoa sadaka ya 5,000 5,000, simama. Imani ni kujaribu, ni kujaribu. Praise the living God. Simama, waambie mimi yangu nitawaletea, nitawaletea. Yaani hiyo Mungu anataka watu wenye wanamjaribu. Praise the living God. Jina la Bwana libarikiwe. Na kwa sababu umeng'ara na uko na upendo, hakuna mtu atakudauti. Wewe ni kisirani, wewe ni kaoga, umevaa nguo chafu, unaingia mbele ya watu, hata watu wakisema hey, unataka kukimbia. Wanasema huyu mama unaanza hapana. Be strong, be courageous. Angalia mtu macho kwa macho, asianze kukuambia vitu za kubahatisha. Praise the living God. Tunahitaji kanisa ambayo wamama watasimama kwa ukweli, wataongeleshwa neno la kweli na waweze kufikisha mapenzi ya Bwana mbele. Jina la Bwana libarikiwe. Siwe sisi ndio mikutano ya kutabiria penye iko huko tu pale.